Nikaambiwa hapana, ongea sana wazungu iko. Nikasema hii wazungu si ni wale tulifukuza. Sasa si lazima tuseme ukweli hata wazungu wakiweko. Nikasema tumekuta Kenya imefilisika, hata store hakuna, hata panya imetoroka, hakuna kitu ya kukula. Rais ameanza kujenga hii nchi mpya, zaidi ya mwaka mmoja ameng'ang'ana pale usiku na mchana. Na mimi nataka niseme nyinyi watu ya hapa Rift Valley mlitupatia kiongozi wa maana, na huyu kiongozi ni mchapakazi na ako na bidii, ameng'ang'ana. Sasa uchumi umeanza kurudi laini, dola ndio hiyo imeanza kushuka, bei ya unga ndio hiyo imeteremuka, walimu ndio hao tumeandika 56,000, bolea tumeshukisha from 7,000 mpaka 2,500. Na mimi nataka nimwambie governor na county government pongezi kwa last mile, mzungushe hii bolea ikaribie wakulima na nyinyi mzalishe chakula ndio tuweze kuokoa nchi yetu. Pia mambo ya kahawa, nataka nishukuru watu ya Nandi, na mimi nataka nishauri nyinyi. Mimi nilisomeshwa na pesa ya kahawa, na wakati huo 1970s 80s kahawa ilikuwa na pesa. Alafu wale watu makatelo wakaingia katikati, wakaanza kukula pesa ya mkulima. Hao ndio rais amenipatia kibarua ya kuwaondoa, niondoe hiyo watu katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa. Kwa hivyo nyinyi mjitayarishe mpande kahawa, nikiondoa hii watu bei itakuwa sawasawa na nyinyi mtatajirika. Kwa hivyo mambo ya kahawa muendelee. Mambo ya maziwa pia tumeingilia. Wakati hii kulikuwa na mvua kali, hapo zamani ilikuwa maziwa yanateremka, lakini tulitoa 900 million tukaweka New KCC. Mumekuwa mkinunua maziwa na 45 shillings per liter. Kuanzia tariki 1 mwezi huu wa 3 itakuwa shilingi 50 kwa lita, na tutasukuma kuendelea mbele mpaka ifike shilingi 60. Kwa hivyo mimi ningetaka kuuliza nyinyi muweke bidii kwa mambo ya ufugaji wa ng'ombe ya maziwa, mambo ya kahawa, mambo ya mahindi, na muendelee kufanya kazi na bidii. Pia ningetaka niseme akina mama wazee wale ya 70 and above, serikali iliyopita ilikuwa imewasahau. Walikuwa wanakaa mwezi 10, mwezi 16 hawajapewa chochote. Tulipoingia tumesanya pesa, tumewalipa pesa yao yote, na kila mwisho wa mwezi wanapata pesa yao bila kuchelewa kama wale wengine wameandikwa kufanya kazi kwa serikali. Na pia tumesajili wale walikuwa wamefikisha 70 years, kuanzia hii mwezi ya 3, mwezi ya 4, ya 5 hapo pia ataanza kupata kitu yao, na tutaweka kwa simu kwa sababu hatutaki wahangaike kwenda Kapsabet, kwenda Eldoret. So wakikaa pale wanasikia titi titi, wanafungua, wanatoa pesa yao. Si yuko sawa sawa? Na tutachunga vile wale wazee zaidi wasidanganywe na wale watu wamekaa karibu na hawa. Kwa hivyo mimi niseme mambo ya barabara, Kipchumba Murkomen amekuwa hapa, tulikuwa na viongozi hao wenu mkutano jana usiku mpaka karibu saa 8. Na sisi si pombe tulikuwa tunakunywa, tulikuwa tunapanga kazi yenu mpaka saa 8 usiku tukipanga kazi, na tumepanga, na hatutaki kutangaza sana. Najua hii watu ya ma TV wananifuata kila pahali. Sasa nikisema muangaliwe, wanasema niko na ubaguzi, ati mimi napenda nyinyi mlitupigia kura. Kwani nikipenda nyinyi iko makosa? Wanataka mpendwe na nani? Sasa sitaki niseme sana ile mambo yetu tumepanga, sababu tuko na mambo yetu hapo hapa Nandi, huyu Felix ako hapo, mimi niko hapo, si ndio? Si ndio? Moma Lat Court. Si ndio? Sababu ama mnataka tutangaze mambo yetu? Mnataka tutangaze mambo yetu? Si mambo yetu tupanga pange. Alafu tutaongea jioni. Ama mnataka tuongee mchana? Mnataka jioni ama mchana? Jioni jioni. Ndio nilikuwa nimeketi na hii viongozi jioni jioni, tunapanga mambo yetu pole pole na tumekubaliana. Mambo yetu sasa hapana ya kutangaza hadharani. Nyinyi mtakuwa mnaona barabara nywe, mnanyamaza. Mnaona shule imesimama, mnanyamaza. Mnaona maji, mnanyamaza. Nyinyi mnyamaze tu. Kwa sababu rais ako pale, mimi niko pale, huyu Felix ni mtoto wenu. Sisi hapana wajinga. Sisi kuna kitu tunajua. Mimi si mwerevu sana lakini si mjinga, niko tu hapo 50%. Kuna kakitu kamoja mimi najua. Na kitu mimi najua ya kwamba hata kama unagawa chakula uangalie pia watoto wako kwanza. Si ndio? So hiyo mambo tumepanga panga na iko sawa sawa. Pia tunataka tushukuru kwa wale viongozi mmetupatia hapa Nandi County. Huyu Felix Kosgei, mimi na rais tunafurahia sana kazi yake na tunajivunia na anatusaidia, na mimi na yeye tunafanya karibu sana kumsaidia rais.
Rais akiondoka nchi tunawachwa na yeye, tunapanga panga. Rais akienda pahali tuko na yeye tunapanga. Na yeye nataka mumshikilie na maombi na mumshikilie. Mtamshikilia. Pale wale wengine wote tumepea kazi hapa Nandi, we are satisfied. They are doing a good job na waendelee. Bwana Farouk Kibet, nataka nikuambie shukrani. Asante. Wewe katika wale wafanyikazi tuko na hawa, wewe ni mfanyikazi wa kipekee naona akirudi kupanga maendeleo ya nyumbani. Because hii maisha yote inaishia nyumbani. East or West? East or West? Huyu Farouk ako na bidii, hata tukipanga kazi pale tunakaa na rais, anakumbuka kurudi nyumbani. Na anatutafuta, anatuita, anatuambia kujeni mtusaidie nyumbani. So wewe Kibet kanyangia hapo. Na yeye hakuna kiti anatafuta. Yeye ni mtu ya mkono ya rais na mimi anatusaidia pale, lakini anakumbuka kupanga kazi ya nyumbani. So hii shule Farouk msukume. Pahali tutafikisha leo, if it doesn't get finished tutakuja kumaliza, lakini itakwisha, tutang'ang'ana naye mpaka tuone imemalizika. Kwa hivyo mimi nikimalizia niseme hapa Nandi tulikuwa na shida ya pombe. Commissioner wetu na timu wameng'ang'ana, imepungua kiasi, lakini bado imebaki kidogo. Imebaki karibu 30%, 70% iko sawa. Hii maneno ya pombe ya kuua vijana wetu tumekataa. Hii vijana walikuwa wamepotea, wanakunywa pombe ile iko na sumu, wanakufa, wengine wanalala kwa mtaro. Vijana wengine wameoa, bibi yako juu ya kitanda, wanalala chini ya kitanda, tunakuwa na matatizo. Lazima tupambane na pombe. Unataka tuendelee kupambana naye? Na huyu county commissioner timu yake wanajaribu, pongezi, lakini hiyo imebaki 30%, mung'ang'ane naye. Hatutaki watu kukua na ulevi ya kupindukia na ile pombe ambayo itaua watoto wetu. Lazima tuchunge vijana wetu kwa sababu ndio kesho yetu. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana, na nyinyi vijana sasa vile nimekuja nipange bash kidogo. Nipange bash kidogo. Ile special diet. Lakini mtaweka bidii. Sasa nyinyi vijana na walimu, tukitoa pesa hapa na sisi tunataka matokeo. Mtu akipanda mahindi anataka kuvuna. Hakuna mtu anapanda bila kutaka kuvuna, si ndio? So tukiweka pesa yetu hapa tunataka matokeo ambaye italingana na ile bidii tumeweka kwa hii shule. Na mimi mwenyewe because nitatoa pesa yangu na ya rais, nitakuwa nikifuatilia. Nitakuwa nikiuliza PS ile shule imefika wapi? Mnataka nikuwe nikifuatilia? Nikuwe nikifuatilia? So vijana nitatafuta 200,000 ya bashi yenu mpange special night. Ya vijana hapa. So mimi wapi hiyo pesa ya rais na yangu?